A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji, karibuni tena kwenye kipindi cha tiba ya Kiislamu. Tunawakaribisha kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kikao kilichotangulia tulisema ya kwamba katika msururu wa vipindi hivi tutakuwa maudhui yetu yatakuwa yanahusu kitu kinachoitwa sawik. Na sawik tulisema kwa kuelezea maana yake kiufupi ni kwamba ni unga wa baadhi ya nafaka ambao umekaangwa bila kutumia mafuta na unatumika kama chakula na pia vile vile kama dawa katika kutibu magonjwa mengi. Sasa baada ya kuwa tumejua ya kwamba vipi jambo kitu hiki sawiki inatumika, tulisema kwa ufupi ni kwamba katika matumizi ni kwamba ima katika kutumia iwe itatumika au unga huu au sawiki hii itumike kwa njia ikiwa kavu, yani mtu bila kutumia kwa kuchanganya chochote kile, utatumika ukiwa kavu bila kuweka mafuta au maji au chochote, au uwe utaongezwa vitu vingine kama vile maji au kama vile mafuta ya zeituni au kuongezwa asali au sukari au vitu vingine ambavyo labda vitakuwa ni vichachu. Na wengine hutengeza kutokana nayo kwa kuchanganya na vitu kama hivyo tende na asali na vitu kama hivi, wanatengeza halua ya kutokana na hii, na ikawa mtu anaikula kama halua na inakuwa ni yenye faida sana. Yani si halua tu hizi tu ya kwamba ni mtu anafurahia tu, bali mtu anapata na faida ya kiafya, kama vile tutakavyoona ya kwamba ni chakula chenye nguvu sana na chenye faida kwa mwili. Na hadithi zipo ambazo tutazungumzia leo, ambazo hizi hadithi ndizo ambazo zitakazotuelekeza katika kujua faida iliyoko katika sawik. Sasa katika mazungumzo yetu sasa hivi tunazungumzia kuhusu sawik katika riwaya tukufu za Ahlul Bait, za Mtume na Ahlul Bait wake, na tunaelezea kama kuorodhesha tu bila kufafanua kwa ndani, yani tunazitaja kwa ujumla faida zilizoko zinazopatikana kutokana na sawik, kutumia sawik. Na kama tulivyosema kule nyuma ni kwamba neno sawik bila kusema sawiko mathalan alhinta, sawiqu shair, yani sawiki ya shairi, sawiki ya ngano. Sasa bila kusema hivyo, neno likisema tu sawik, ilivyo maarufu zaidi ni kwamba itakuwa inamaanisha ni shairi na ngano, lakini haimaanishi vitu hivyo vingine. Lakini inapokuja kwa vitu hivyo vingine, kwa mfano kama vile tulivyosema mtama, shairi itakuwa inasemekana kwamba ni shairi jawarsi kwa mfano, yani shairi ya mtama. Sasa hizi hadithi zinaelezea kiujumla faida zilizoko zinazopatikana kutokana na hii, na tunazisoma, alafu kisha baada ya muda tutakuja tuelezee sawiki kila moja na faida zake na hadithi zinazozungumzia na vipi inatibu. Hadithi ya kwanza ambayo iliyoko mbele yetu ni hadithi ya Imam Ridha alayhi salam. Anasema ya kwamba ni'mal qut as-sawiq in kunta jai'an amsak wa in kunta shab'anan hadama ta'amaka. Yani ni'ma al-qut as-sawiq, yani ni chakula kizuri sana, yani ambacho ni sawik, ni chenye neema, chenye baraka chakula hiki. In kunta jai'an, hii ukiwa wewe una njaa, ukila hiki chakula, ukila Nini sawik? Amsaka, itakushibisha na kukuzuia kutokana na njaa. Wa in kunta shab'anan hadhama ta'amak, na ukitumia ukiwa umeshiba haikudhuru, bali inasaga, inakusaidia kusaga chakula chako ambacho ulichokula. Kwa hivyo kwa pande zote mbili, kwa mwenye njaa na kwenye mwenye shibe, ina faida kwa wote wawili. Kwa hivyo ni chakula kwanza kabisa chenye faida kwa upande yote, kwa mtu mwenye njaa na mwenye shibe. Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba as-sawiqu yumbitu lahma wa yashuddu al-azma, yani kwamba sawik inafanya nini? Inakuza nyama na inaipa mifupa nguvu. Yani mtu atakapoila au atakapotumia sawika atakuwa kile chakula kikiingia au sawiki itakapoingia kwenye mwili wake inasababisha nyama yake kukua, yani kuongezeka kwenye mwili wake. Wayashuddu al-azma, na inakuza mifupa na kuipa nguvu. Mwenye matatizo ya mifupa akitumia hii, matatizo ya mifupa inaondoka. Na watu wengi tunaona wana matatizo ya mifupa. Watoto wadogo wakitumia hii ina faida, kwa watu wazee pia ina faida kutumia sawik. Kuna mtu ambaye ni katika masahaba wa maimamu anaitwa Abdullah ibn Maskan, anasema ya kwamba sami'tu Aba Abdillah alayhi salam yaqul, anasema ya kwamba nilimsikia Abu Abdillah alayhi salam, yani Imam Sadiq alayhi salam, alimsikia akisema nini? Yaqul shurbi sawiq bizait yumbitu lahma wa yashuddu al'azma. Akawa alisema ya kwamba kunywa sawik au kukula sawik, kutumia sawik bizait ambayo imechanganywa na mafuta ya zaituni, faida yake nini? Yumbitu lahma, inakuza nyama, mtu nyama yake inakuwa inaongezeka. Yani mtu ambaye ni mwembamba anahitaji kunona, akitumia mwili huu wake unaongezeka pia vile vile. Wayashuddu al'azma, na inaipa mifupa nguvu. Wayuriqu albashra, inalainisha ngozi ya mtu, bashara yake, ngozi yake inakuwa laini. Wayazidu filbah, na inampa nguvu mtu nguvu za nini? Za kukutana, yani za kiume. Kwa kutumia hii, mtu ambaye ana matatizo ya kukutana na familia yake na mkewe, atakuwa tatizo hili linaondoka kwa kutumia hivi. Inazidisha nguvu za nini? Za kiume ikiwa na mafuta. Hadithi nyingine ambayo pia ni ya Imam inasema ambaye ni Imam Abul Hasan al-Madhi, inasema ya kwamba as-sawiqu idha amilathu ghasaltahu sab'a marratin wa qalabtahu min ina'in ila ina'in akhar fahuwa yudhhibu al-humma, yadhhabu bil-humma wa yunzilu al-quwwa fi as-saqaini wal-qadamain. Imamu anasema pia hii miongoni pia mwa faida nyingi nzito ambazo zinapatikana kwa sawiki, anasema ya kwamba as-sawik idha ghasaltahu, sawiki hii ukiiosha mara saba, idha ghasaltahu sab'a marrat, ukiiosha mara saba, wa qalabtahu min ina'in ila ina'in akhar, na ukaibadilisha kutoka kwenye chombo kwenda kwenye chombo kingine, yani vyombo saba. Chombo cha kwanza ukaosha, kisha ukatoa ukaweka kwenye chombo cha pili, kisha ukaosha, kisha ukaweka kwenye chombo cha tatu, na hivyo hivyo mara saba. Ukifanya vile alafu uitumie hiyo sawik, faida yake ni nini? Fahuwa yadhhabu bilhumma, inaondoa homa ya mtu. Mtu ambaye yuko na homa, yuko na fever kali, akitumia hii inamuondolea homa yake. Wayunzilu alquwa fi saqain, na inaipa miguu nguvu, saku zake, miguu yake inapata nguvu. Walqadamain, na nyayo zake. Yani mtu ambaye ana matatizo ya miguu pia miguu yake inaondoka Na tutakuja kuelezea vipi inatibu miguu na nini ni magonjwa. Kuna magonjwa ambayo yako pia kwenye miguu ambayo ipo kama vile magonjwa kama vile arthritis, mambo kama hayo, rheumatism, hayo ni katika magonjwa ambayo miguu huwa inapatwa nayo. Sasa yani kuonyesha kwamba pia inaondoa magonjwa yale na inaipa miguu nguvu, na lakini tutaelezea pia katika tiba zake vipi inatibu, na pia tutaelezea vipi kuiosha mara saba, kwa sababu kwa kweli ni ngumu kuelewa kwa mara moja tu hivi hivi ya kwamba utaosha, kwa sababu ni unga. Unga ukiutia maji kubadilisha kwenda upande huu mwingine, unapohamisha kuna kiwango fulani cha unga kinapotea. Tukiendelea pia na hadithi nyingine ya Imam Sadiq alayhi salam kuhusiana na jambo hili, na hadithi ziko nyingi, inasema ya kwamba as-sawiqu yujarridu al-mirra wal-balgham jardan min al-mi'dati jardan wa yadfa'u min 70 naw'an min anwa'il bala. Anasema ya kwamba Imam Sadiq anasema ya kwamba sawik mtu atakapoitumia, yujarridu almirra, inaondoa nyongo iliyozidi kwenye mwili. Yani mirra, yani inayokusudiwa ni mirrati sauda, ni sauda ile ambayo imezidi ndani ya mwili. Na sisi kama tulivyoelezea huko vikao vingi sana tumekuwa tukielezea kwamba mizaji iko aina nne, na hii mizaji au zaidi, wengine wanasema pia ni tano. Mizaji hizi inakuwa mtu anabadilika, akibadilika mizaji ndio ugonjwa utakuwa umepatikana. Magonjwa yanatokana na kubadilika kwa mizaji. Sasa ima mizaji yake iwe ni balghami, ima mizaji yake iwe ni saudawi, au ima mizaji iwe ni nini damawi, au ima mizaji iwe ni safrawi. Sasa vitu hivi vinne mtu akipatwa na mojawapo inakuwa ugonjwa fulani. Sasa balghami ni mkusanyiko wa joto, baridi na umajimaji, na kitu ambacho sauda ni mkusanyiko wa ukavu au ukavu na baridi. Sasa ndiyo balghami ambayo inaitwa ndiyo saudawi. Sasa na safrawi ni mchanganyiko wa joto na ukavu, nayo damawi ni mchanganyiko wa joto na umajimaji, ambapo tumeshaelezea, na pia tukifanikiwa tutakuja tena kuelezea kwa undani na njia ya kuzisawazisha hizi, kwani ukisawazisha mizaji basi magonjwa utakuwa huna, kwa sababu mizaji yako iko sawa na wastani. Sasa hii saudawi ndio inakuwa ndio inaitwa nyongo nyeusi, na safrawi ni nyongo ya manjano, yellow bowels, na hii nyingine black bowels. Sasa hii ambayo ni mirra inapokuwa imezidi kwenye mwili, kwa kutumia sawik inaondoa, kama vile hadithi inasema inaiondoa jardan, yani inaitoa, yani kama inaingoa kabisa, inaitoa kabisa minal mi'da, kutoka kwenye tumbo. Wayadfa'u 70 naw'an, na pia inatibu kutokana min naw'an min anwa'il bala, yani balaa 70 au tuseme magonjwa 70, inatibu kutokana na magonjwa 70. Hii nini ambayo tumeita sawika. Kwa hivyo ni kitu ambacho pia ni kizuri, na unapotoa vitu hivi viwili, maana yake umetoa magonjwa yote ambayo na yanaambatana na balgham, kama vile tumesema pia inaondoa balgham na pia inaondoa mirra hiyo. Vitu hivyo, magonjwa yote ambayo yanatokana na balgham na mirra sauda, basi itakuwa magonjwa hayo pia yameondoka. Hadithi nyingine pia vile vile kuna mtu ambaye anaitwa Saifu Tamar anasema ya kwamba maridha ba'dhu rafaqaina bimakka, anasema ya kwamba katika marafiki zetu kuna mtu ambaye alipatwa na ugonjwa tukiwa Makka, Basi wakafanya nini? Wabursima, na akapatwa na kitu ambacho kinaitwa barsam. Hii barsam kwa Kiingereza wanaita pleurisy. Kwa Kiswahili neno lenyewe sijalipata, lakini ni ugonjwa ambao unakuwa unaathiri sehemu za hapa kwenye shingo baada ya kuwa umepatwa na baadhi ya magonjwa, na mtu anakuwa ni mwenye kuumia na kuathirika. Tukipata fursa tutaielezea pia kwa undani ambapo vipi inatibu hiyo pleurisy. Sasa akapatwa na hiyo hali ya ugonjwa huo, basi wakaenda kwa Imam. Fadakhaltu ala Abi Abdillah, basi nikamtembelea Imam Abu Abdillah, yani Imam Sadiq alayhi salam. Faalamtuhu, basi nikamjulisha hali ya ndugu yetu, rafiki yetu huyu ambaye ni mgonjwa. Faqala li, Imamu akaniambia, isqihi sawika shair, akasema ya kwamba mpatieni mnyweshe sawiki ya shairi, fa innahu yuafa insha Allahu taala, yani kwani insha Allah Mwenyezi Mungu atampatia afya. Wa ghadhaun fi jawfil marid, na pia na ni chakula kwa mtu ambaye ni mgonjwa. Chenyewe ni chakula, ni dawa na ni chakula, yani anapokula anapata nguvu kwenye mwili. Qala fama saqainahu as-sawiqa illa yawmaini au qala marratain, anasema ya kwamba huyu mtu hatukumnywesha hii sawik ila siku mbili, au mpokezi anasema au la, labda mimi ndio sikusikia vizuri, ila mara mbili, lakini alitumia ima siku mbili au mara mbili. Baada ya kutumia, hata ufia sahibuna, basi akapona huyu ndugu yetu, rafiki yetu, na akawa tena hana ugonjwa huo tena, baada tu ya siku mbili. Matumizi haya tu ya siku mbili yalimfanya, au ya mara mbili, yakamfanya hali yake ikawa nzuri na hana tena tatizo. Tunasoma hadithi ya mwisho, lakini sio mwisho wa hadithi zote. Tutaendelea na hadithi hizi kwenye kikao kingine insha Allahu taala. Ama hadithi hii ambayo ndio tunamalizia kikao chetu cha leo inatoka pia kwa Imam Sadiq alayhi salam, anasema man shariba sawiqa 40 sabahan imtalaa katifahu quwwatan, anasema ya kwamba mwenye kunywa sawiq au kutumia sawiq, kuila kuinywa kwa siku 40, yani asubuhi 40, mwenye kutumia kwa siku 40 zile, imtala katifahu quwwatan, bega zake zitajaa nguvu, yani atapata nguvu kwenye mwili wake, kwenye bega zake, kutokana na kula kwa hizo siku 40, kwa sababu pia ni chakula ambacho chenye nguvu na kina faida chungu nzima. Na mtu anapokula kitu kama hiki atakuwa tena hana matatizo ya nguvu, na pia na afya yake itakuwa iko sawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.